Picha zinaonyesha mwanamke akiwa ameshika tumbo lake. Huyu analalamika kwamba ana tatizo la kukosa hedhi katika kalenda yake ya kawaida. Wataalamu wa afya uzazi wanasema tatizo hili husababishwa na mambo mengi. Global TV tumeamua kukuletea sababu tano, mtazamaji, zilizothibitishwa na wataalamu wa afya za uzazi ambazo zimetajwa kusababisha tatizo la kukosa hedhi. Dr. Maris Richard kupitia gazeti ya Risasi amesema moja ya kisababishi ni matatizo katika hypothalamus ambayo yanaweza kusababisha uvimbe katika ubongo karibu na tezi ya pituitary. Ukosefu au upungufu wa homoni zinazochochea kukua na kufanya kazi kwa via vya uzazi. Anasema ugonjwa huu hujulikana kama Kallmann syndrome, kuwa ni lishe duni na utapiamlo pamoja na kuwa na uzito mdogo kuliko kawaida. Anasema hali hii inaweza kupelekea kukosa hedhi. Sababu ya pili ni matatizo katika tezi ya pituitary. Dr. Maris anasema vyanzo vinavyohusisha tezi ya pituitary ni pamoja na kuwepo kwa kiwango kikubwa cha homoni ya prolactin katika damu au kwa kitaalamu hujulikana kama prolactinemia. Yawezekana waweza jiuliza mtazamaji, prolactin ni nini? Well, Dr. Maris anaelezea kuwa ni homoni inayochochea uzalishaji wa maziwa wakati wa kunyonyesha. Hali ya kuwa na prolactin nyingi katika damu inaweza kutokea iwapo kuna uvimbe unaoitwa prolactinoma katika tezi ya pituitary. Kuharibika kwa tezi ya pituitary baada ya seli zake kushambuliwa na mfumo wa kinga ya mwili huwa ni moja ya sababu za kukosa hedhi na kuwa na historia ya kupata tiba ya mionzi inayohusisha tezi ya pituitary. Tatu ni matatizo katika ovari. Vyanzo vinavyohusisha matatizo katika viwanda vya kuzalisha mayai ya kike yani ovaries ni pamoja na kutozalishwa kabisa kwa mayai yani anovulation, kuwepo kwa kiwango kingi cha homoni ya kiume katika damu. Dr. Maris anasema hiyo nayo inaweza kusababisha tatizo hilo. Sababu ya nne kuwa ni matatizo ya kimaumbile katika njia ya uzazi. Matatizo ya kimaumbile katika njia ya mfumo wa uzazi wa mwanamke yanayoweza kusababisha ukosefu wa hedhi ni pamoja na mwanamke ama msichana kuzaliwa bila uke, shingo uzazi au mji wa mimba, yani uterus. Kuwa na kuta za uterus zinazotazamana kujishikiza pamoja na utando unaozunguka uke, yani hymen. Kuziba kabisa na kukosekana kwa tundu la kupitishia damu ya hedhi au kuwepo utando unaokatiza katika uke unaozuia damu ya hedhi kushindwa kutoka. Sababu ya mwisho mtazamaji ni mabadiliko katika mwili wa mwanamke. Mambo yanayoweza kuathiri mwili wa mwanamke na kumfanya ashindwe kupata hedhi ni pamoja na kula kiasi kidogo sana cha chakula kuliko kawaida au kula kupita kiasi, unene uliopitiliza au kupungua uzito, yani kukonda isivyo kawaida, uwepo wa magonjwa sugu kama kifua kikuu, utapiamlo, msongo wa mawazo na matumizi ya madawa ya kulevya au matumizi ya baadhi ya madawa, hususani baadhi ya dawa za kutibu magonjwa ya akili au kuwa na hofu iliyopitiliza, nayo ni kisababishi kikubwa cha kukosa hedhi. Mwandaaji wa somo hili mtazamaji anaitwa Dr. Maris Richard. Msimulizi ni mimi Ananias Edgar, Global TV.
Usalama wa maisha ya binadamu ni jukumu letu sote kuzingatia, hasa tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Nafanya kazi migodini kupitia Jafari G, niko salama.
Mimi ni Traffic Marshal. Najihisi salama zaidi nikiwa na bidhaa toka Jafari G.
Karibu Jafar G.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.